Ndani ya namba 10 ya TVE na tumeingia kwenye kick-off namba 3 kwa ajili ya kupitia kurasa za magazeti kuona nini ambacho kimeandikwa kwa siku ya hii leo. Esther Maongezi niko hapa, Salum Mnolela pia nipo naye hapa. Uko sawa Mnolela? Bila shaka jambo limeisha lile.
Jambo
Mimi na wewe na Nonga lote lona, mimi wewe Nonga letu hili moja. Akiingia tu mwingine wanne lishaharibika.
Anaharibu.
Anaharibu. Kwa hiyo ni sisi tu watatu.
Jambo limeisha ila mpaka saa 9
Jambo limeisha mpaka saa 9 mbali we.
tukimaliza hapo bado kuna masaa hayo
Sawa. Mawili hatari.
ya kupiga kazi.
Sawa. Gazeti la Mwanaspoti ndilo ambalo tupo nalo kama kawaida. Hili ni gazeti mama jamani la michezo Tanzania. Gazeti ambalo taarifa zake zikiandikwa kupitia hili gazeti unasema
Kabisa zenyewe
zenyewe unyama ni mwingi.
za bilioni 4 kwa Faisal.
Zile za unyama ni mwingi. Sasa una mashaka na bilioni 4 kwa Failasufi. Tushatoka kuongea hapa kwamba viungo bora wa ushambuliaji kwenye ligi yetu Failasufi anakaa juu, alafu wengine wanafuata kwa huku chini. Sasa una mashaka na bilioni 4.5?
Tumetoka kuongea, uliongea wewe na Jambia.
Aka mimi nilianza kumweka Pacome, mzee wa Jambia akamshusha, na wewe ukamsupport. Na wewe ukamsupport ukasema, na mimi nikajikuta nimeingia kwenu nyote wawili, jambo Sasa tunaozungumzia wale ambao bado wapo kwenye ligi yetu.
Mimi issue ilikuwa Aziz Ki. Mimi ilikuwa Aziz Ki.
Achana na Azizi, si ameshaondoka?
Sasa mimi hivi Fei yupo Azam
Ndiyo yuko Azam. Fei awe wapi sasa?
anacheza huku mechi kumbe.
Mechi zipi unazozizungumzia?
Sasa kwa msimu huu Fei bwana huwezi kumfaisha lazima Pacome.
Na Pacome. Yaani
Pacome kawapiga gap kubwa sana viungo zake wa Tanzania.
kwa maana ya msimu huu ambao tumeanza 25 26.
Yaani yeye ndo mchezaji ambaye yupo kwenye peak.
Ila ligi si bado haijachanganya?
Ndo tunasema mpaka sasa hivi.
Bado haijachanganya.
Mpaka sasa hivi.
Sawa.
Yaani so awa so huyo Faisal Pacome ndio.
Yuko pale. Unataka kusema vipi Mnolela?
Kusipoa.
Hebu tulimalize hili na wewe kwa sababu ulituacha njia panda.
Yaani Pacome sasa hivi nafikiri kwenye ligi yetu kwa ujumla ndo mchezaji huyo ambaye ana sehemu yake, yani kajitenga na wenzie.
Kwa hiyo wewe ni kama mimi.
Yaani kwenye msimu huu sasa Jambia na mzee wangu sasa na Faisal.
Mzee wa Jambia ndo katutoa, yeye amemweka Failasufi, yeye amemweka Failasufi pale juu, alafu Pacome amemweka nilivyomkubalia.
Kwanza mimi mwenyewe nimekushangaa umemkataa Fei.
Kwanza nilivyomkubalia mimi nilienda na Pacome akanirudisha, akaniekaeka, akanipika pika, akamweka Failasufi, afa akataka niingie kwenye mfumo wake.
Ulivyomkataa. Fei alifanya vizuri msimu ulioisha.
Msimu, yes. Of course msimu ule wa kwanza, ule mwingine na Aziz Ki, yes.
Ule na Azizi ule wale. Ila msimu huu hapa huu bado. Kwa sababu hata mimi na ndio maana sina nauliza yupo kweli?
FA yupo.
Hapa hapa town. Sawa.
Kwenye mechi uliona na kwenye mechi yao na Maniema ulimuona lakini.
Umeona sasa hiyo? Hiyo ndo nilikuwa naitaka. Ukishaanza kuanza kwenye mechi fulani ile ukumbuki.
Of course kwenye mechi za kimataifa, sikia, kwenye mechi za kimataifa, oh yes, hiyo ni changamoto.
Yaani ukishaanza
Yeah.
Sasa umemuona jamaa yako alivyoburuza buruza
Mimi Pacome nimemuona wewe vile visigino vile hatari.
Alivyo
Rabati wenyewe walikuwa wakikaa wanajiuliza, hey, huyu ni nani?
na zile ndo mechi kama unataka safari. Zile ndo mechi hizi alizozituletea Gwaki sana.
Yeah. Haya, sasa kwenye Mwanaspoti hapa, wakati tumeanza na udambwidambwi huo, kuna habari picha pia hapa ya Pacome Zouzoua ipo hapa, lakini taarifa ni kutoka huko Algeria, Yanga yaruka kiunzi cha kwanza. Unajua taarifa kubwa ambayo ipo hivi sasa ni kile ambacho Yanga wamekutana nacho kule Algeria mara baada ya kufika uwanja wa ndege wakakalishwa pale, kwa mujibu wa afisa habari masaa 4 anasema, kwa mujibu wa Ali Kamwe asema wamekalishwa uwanja wa ndege masaa 4.
Masaa matatu manne.
Na sababu za kukalishwa pale kwa masaa 4 ilikuwa ni mabegi yao ya mizigo kuto kuonekana. Yaani wachezaji walishuka na mabegi yao na vitu vyao vingine, lakini ile mizigo yao kwa maana ya kits zile za kufanyia mazoezi, sijui jezi, vitu gani vikawa vifanyeji, havionekani. Kwa hiyo hizi ni figisu ambazo Yanga amekutana nazo mapema.
Kwa sababu mimi sikuwepo eneo la tukio.
Sasa haumwamini mpaka Ali Kamwe?
Yaani namuamini kama amekaa masaa 4. Lakini sasa sitaki kuamini kama ni figisu au sio figisu. Kwa nini? Kuna maswali najiuliza kichwani kwangu sasa na mimi na halmashauri yangu. Ile ni nchi ya wenzetu. Kila nchi ina taratibu zake, pengine kwa wageni wanavyokuja.
Ndio.
Na wale walichokuwa wanakagua pale ni mizigo, si ndio?
Sasa inawezekana wao wanaelewa labda nchini kwao, labda watu wanakuja kama vile kuna vitu ambavyo labda wanakuja navyo ambavyo sio vitu vizuri labda kwao. Kwa hiyo ishu ya kusema kukagua, yani ishu yoyote ya kukagua ya mgeni anavyokuja, mimi sioni kama ni shida kwangu, lakini kwa sababu ya mambo ya kiusalama na nini na nini. Na sasa na kingine najifikiria, yani wafanyie figisu labda watu kwa masaa 4 kwa Jumanne, alafu mechi inachezwa Ijumaa. Sijui hapo tunaelewana. Kwa mfano tu basi tuseme haya washafanywa hivyo figisu leo hii Jumatano,
Nakuelewa. Sawa.
bado wana akili tu ya ile figisu ya jana.
Yani issue ni kwamba hapo Mnolela, kwa mujibu wa Ally Kamwe alichokizungumza, sijui kama ulimsikia vizuri alichokiongea. Mimi ambacho nimekinote katika vile ambavyo amevizungumza, anasema yani yale mabegi ya mizigo sio kwamba yalikuwa yanakaguliwa, yani yale mabegi ya mizigo yalikuwa yanapelekwa kama yani sehemu ambayo sijui naielezea vipi watu yani kama yanapelekwa kama kwenye store, sijui unaelewa. Lakini huko alikuwa tayari wameshashuka, mabegi yao yashakaguliwa na vitu vingine vilishakuwa viko sawa. Na tukija katika engo ya hiyo ambacho umeuliza ya kwamba je, watakuwa na hiyo hali ya kwamba wamefanyiwa figisu mpaka siku ya mchezo.
Sinasikia
Kwanza anakiri ya kwamba wameharibiwa plani yao kwa sababu walihitaji kuanza mazoezi mapema iwezekanavyo, lakini siku hiyo moja hawakufanya mazoezi kwa sababu ya kukalishwa kwa muda mrefu, kwa hiyo ikabidi siku ipite bila wao kufanya mazoezi. Kwa hiyo hapo plani pia ya mwalimu ni kama inaharibika kwa kile ambacho walikipanga.
mi najua Yanga jana mazoezi walifanya mepesi, walifanya na clip, na baadhi ya clip niliona
Mazoezi mepesi. Yanga ameondoka lini?
juzi.
Juzi.
Jana wamefika wakafanya mazoezi mepesi, na mazoezi mepesi ndio timu nyingi zikifika siku hiyo ya safari ndio mazoezi ambayo yanafanyika, na ile situation iliwakuta mpaka nani Mamelodi pia unajua walifika wote.
Okay. Jana wamefika. Wanaanza nayo.
Kwa hiyo vile vile vitu ambavyo Yanga wamefanyiwa Mamelodi pia walifanyiwa.
Walifika wote ndio.
Na katika mpira wetu wa Afrika ni vitu vya kawaida mno kuvikuta vinatokea. Japokuwa kama vinafanyika kwa makusudi, sio vitu vya kuvichekea, yani sio vitu vizuri. Ndio maana mimi nasema hivi, ndio maana nikasema kauli yangu ya kwanza, kama ni ilifanyika kwa njia ya kutaka tu kuharibu kisaikolojia na nini, sio jambo jema. Lakini mimi ninachoamini kwa siku ambayo mechi inakuja kuchezwa, bado hata kama imefanyika hiyo tu kwa kuwa, yani ndio maana nasema sifikirii kama inaweza ikawa sababu ya kuwatoa mchezoni kwenye mechi ya Ijumaa.
Yeah.
Sijui hapo naeleweka.
Nakuelewa.
Yani ile issue imefanyika jana Jumanne,
Mechi Ijumaa.
tena kwa masaa 4 tu wakatoka wakaendelea na shughuli zao zingine, siku ikapita.
Lakini muda ambao wameutumia pia kuwa angani na masaa 4 ambayo wamekaa pale kusubiria, uchovu pia unakuwa ni mwingi.
Yaani sasa uchovu, unaona pia unapofanya yale mazoezi madogo madogo pale ndo unautoa uchovu. Ndio maana nasema bado kuna leo Jumatano, kuna Alhamis, mechi Ijumaa, bado kutakuwa kuna uchovu tu yale masaa 4.
Na hili kwa sababu tunafahamu tukienda kwenye mataifa haya wenzetu ya huko, huku ni kaskazini huko, si ndivyo? Huko kaskazini figisu kama hizi ni kawaida, na ndio maana hata wao wenyewe katika kitu ambacho Kamwe anakiri ya kwamba wamefanya jambo jema sana ni kuwahi kufika Algeria, yani kuondoka mapema zaidi Tanzania. Sasa what if kama wangeondoka labda Jumatano au wangeondoka labda ndio wangeondoka Jumatano, mechi Ijumaa, maana yake mnaenda mnakalishwa, haya siku imeshaisha ile, hamjafanya mazoezi Alhamisi, mnaweza mkajikuta hata hamjafanya mazoezi yoyote.
Ndio maana ya kuambiwa muwai, na ndio maana mimi naona kwenye mtazamo wangu, yani sio kitu ambacho kitasababisha labda Yanga mipango yao kuharibika.
Yani unaanza kutoa rai mapema Mnolela, ehe.
Yani mimi ninachozungumza hapa ukiangalia
Isije ikawa ni sababu mara baada ya mchezo kuchezwa.
yani kwa muda ambao upo hapa, okay, wale watakuwa labda walifanya. Ndio maana nasema sisi hatukuwepo pale, na pale ni airport, hatujui taratibu za Waalgeria zikoje pale.
Na ile mizigo labda waliofika labda na nini, kila nchi unajua ina taratibu zake.
Ndio.
Sasa inawezekana ilikuwa ni issue tu ya kitaratibu. Kwani mfano mdogo, si tuliona juzi Jobu, ile Dickson Jobu Zanzibar tu hapa.
Mm. Dickson Job Zanzibar tu, yes. Hakuwa na vitambulisho? Hakuwa na vitambulisho.
Zanzibar tu hapa ilikuwa naniliu ni kwenye boti, si ndio?
Mm.
Bandarini tu pale Diki ilibidi asubiri kwa ajili ya kufata, na hii yote Tanzania tupo, lakini Jobu, umeona Jobu ikabidi astop pale.
Ndio. Eh, taratibu. Eh, yaani unatoka tu bara unaenda visiwani Zanzibar. Yes.
Taratibu zile zilikuwa zinafuatwa pale. Sasa wakifuata taratibu kama sisi wenyewe tu Jobu tulimwambia afuate taratibu, wa Algeria kufuata tu taratibu, kwa sababu kama ulisikia ishu hiyo ya pili, unajua Yanga inatokea. Kuna ishu nyingine ilikuwa Malawi, ile ishu ya mechi ya Malawi walivyoenda ndugu zetu wakina Mshindo, walivyo stopishwa boda pale, passport sijui nini, wakaambiwa kuna vitu havipo sawa nini, unakumbuka, wakacheleweshwa, ndio ikaambiwa wakaja kupita baadaye, kwa sababu zile ni taratibu za nchini kwao Malawi, umeelewa bwana, kuna vitu havikuwa sawa, umeelewa?
Mm. Mm, mm, mm. Baadaye havikuwa sawa. Mm.
Ndio kama issue ambayo nimeiona ja, kuna issue tu ni za taratibu tu. Sasa issue zije ndio maana
Ndo taratibu masaa 4 Mnolela, masaa 4.
sasa si ndio mpaka
Taratibu masaa 2 matatu, masaa 4 mengi.
taratibu zitimie. Sasa bora masaa ile ya Malawi si ndio nisikia watu walikaa siku nzima pale. Ile ya Malawi ile ndio watu siku afu ile ndio haikuongelewa sana.
Ah. Eh.
Au kwa sababu walikuwa ni washabiki.
Of course hii pia ina attention kubwa kutokana na aina ya wapinzani ambao wanakwenda pia kucheza nao.
Sasa mimi Yanga nawaamini na naamini Yanga wanatoboa.
Eh.
Sasa isije sasa ikawa ndo sababu ya kutaka kione kichaka chenye kidogo hiki ambacho hawajataka kujifichia.
Ah, okay.
Yaani kitafuta kichaka kikubwa hiki kichaka hiki kidogo. Yaani ni pale nafikiri ni issue za taratibu. Na ndio maana uliwaona hadi Mamelodi pia walinasa.
Walinasa, walikaa pia kwa muda mrefu.
Yaani sio kwamba walinasa peke yao. Unajua hii tena Mamelodi nao wamekuja kuharibu tu mchongo pale.
Mm.
Wasingekuwepo sisi tungeondoka nayo. Umeelewa? Ni issue tu pale za taratibu ambazo zilikuwa zina
Eh, kabisa. Mamelodi mpaka wakarudi tena ndani wachezaji wote kwenda kushinikiza vipi vipi, ndo hatimaye vitu eh.
bwana vipi vipi lazima kwa hiyo amwezi tu from nowhere tu kwenye nchi ya watu tu shwa, hakuna taratibu zake bwana hapa labda tu
Sisi huku tuna masaa mangapi huko sisi?
kuwaweka.
Mm.
Sasa sijui sisi taratibu zetu sisi tuliwaona juzi wameshuka wanadunda. Tumewaona wale wa Angola tumewaona.
Mambo anyways.
Sema tu taratibu tu, kwa sababu hata Misri walikuwa wakienda wanaenda tu safi. Hadi kulikuwa kuna nafikiri ilikuwa mwaka jana sijui kuna mechi walienda nchi moja ya Kiarabu, hadi akawa anaongea anasema tumepokelewa vizuri tu, hakuna shida yoyote, tumefika salama.
Yeah. Mm. Mm.
No, sasa hivi nafikiri hizi mambo ya figisu figisu za namna hii kwenye mpira wetu wa Afrika nimeona kuna nchi yani mambo yameshaanza kupungua. Yani hizi kesi zimepungua sana sana, kwa sababu pia ya watu wameshaanza kustaarabika, wameshaanza kuelewa mpira ni fair play pia, na uongozi huu ambao upo sasa hivi wa Motsepe kidogo hivi vitu sio kwamba havipo, tuseme wamevipunguza.
Mm. Zimepungua. Mm. Wamevipunguza. Wamepunguza.
Ndio maana nasema okay, tumeona
Mm. Hivi ile ilikuwa ni nani wale? Hapa kati ilitokea ni Morocco? Ni Morocco ile ambapo kulitokea zile kashikashi, wakawekwa sana hadi wakasusa, wakarudi tena.
na ilikuwa Morocco nakumbuka.
Ni Morocco ile ilikuwa, nami nakumbuka hivyo. Walikalishwa sana mpaka wakageuza tena, mwisho wa siku wakaja kupewa alama.
Si Nigeria kule.
Ndio. Ya Morocco na Algeria. Anyways, hiyo ni kesi nyingine nzito sana baina yao wawili.
Kwa hiyo hizi situation mimi naona kwamba okay, inawezekana walifanyiwa kwa makusudi, lakini pia hata hao sasa mimi wa Algeria na nitawashangaa, yani sawa mmeweza kuwachelewesha kwa muda huo, lakini mimi sioni athari yoyote ambayo itaweza kutokea pale ambayo inaweza ikagharimu mechi.
Mm. Mm.
Yani mimi ile situation kama waliifanya kwa makusudi wa Algeria, yani ningewaelewa kama waifanye vile afu mechi labda kesho kutwa au leo, umeelewa?
Kesho kutwa au kesho. Mm.
Yaani mechi kesho au leo kutoka jana, ningeweza kusema okay, wakiwazingua vile wakiamkia tu leo hawaelewi pa kuanzia tu, kesho unataka ukapigwe kwenye mechi.
Mm.
Ila una jana watu wamedondoka leo, watu hapa wamepumua kama Ronaldo anapiga faulo, hapa sasa hivi mipango inapigwa, wana kesho
Mm. Ehe. Ah, jamani basi.
watakuwa tu nao Algeria, basi nao hawapo sawa sawa kwa figisu ile kwa mechi ya Ijumaa.
Hey.
Atakuwa nani? Ndio maana nasema bado hata kama ilikuwa ni figisu kwa Yanga bado si sababu, na ndio maana hata wametumia neno wameruka kiunzi.
Yes. Wameruka kiunzi tena kiunzi cha kwanza, pengine
Kiunzi cha kwanza, kwa sababu ukisema umekiruka maanake umeshinda hilo, umelishinda hilo jambo, umefanikiwa.
umeshinda, umefanikiwa
Maanake ndo ninachosema hakuna walichofanya Algeria kama ilikuwa ni issue ya fitna.
kabisa. Sawa, jambo kubwa zaidi ni Young Africans wajiandae na mchezo huo muhimu kama ambavyo tuliwasikia kutoka kwa makamu wake ya kwamba wanahitaji alama tatu muhimu na wanakwenda kuzibeba huko Algeria, lakini bado wengine wanazungumza namna gani ambavyo mechi pengine inaweza ikawa na attention kubwa kwa upande wao, lakini yote kwa yote alama tatu ni muhimu, na kama Yanga atazishinda mchezo dhidi ya JS Kabylie, bila shaka amejitengenezea mazingira mazuri sana ya kuelekea kwenye hatua ya robo fainali.
Wanaweza wakakata tiketi mapema sana, sababu ni mchezo ambao kwanza utakuwa mgumu. Mi naamini utakuwa mgumu sana kuliko wa SFA. Mchezo huu wa Kabili ni mchezo ambao Yanga ili wapate matokeo inabidi wajitoe sana sana, yani na wajizatiti. Ndio maana umeona hata huku nje wamefika mapema, wanapambana, kwa sababu ndio maana hata ushindi wa JS hawakuushangilia, nani, ushindi wa SFA hawakuushangilia sana, waliwapo hapo kesho kutwa yake tu ndege wameondoka, kwa sababu wanajua shughuli wanakutana nayo mbele, kwa sababu Kabylie na wao wanajua kama huu ni mchezo wao wa muhimu, sababu wa mchezo wa kwanza wameshapigwa, huu mchezo wa pili tena wako nyumbani, wanajua fika kama watapoteza kuna asilimia kubwa ikawa shughuli yao imeishia hapo hapo.
Ndio.
Yaani sio kwamba watakuwa wametoka kimahesabu, ila wanajua kabisa yani kuendelea wao mbele ni ngumu mno kwa matokeo kama wakipigika nyumbani pale, kwa sababu let's say kwamba ye kapigwa na Yanga kampa Yanga 6, alafu Yanga labda Aili akambonde SFA 6-6 tayari, nyinyi mna 0-0.
Watakayo pale. Yeah.
Kwa hiyo mnabidi mshinde mechi mbili mfululizo, alafu hawa Aili na Yanga wafungwe mechi mbili mfululizo, ambapo unaona iko kitu sio kitu chepesi.
Okay.
Manake Yanga akiokota tatu za kule natakiwa tu aje amalize, aje nyumbani katika zile mechi mbili, na yeye Kabili akija akimuokota tu moja, hata na Aili draw, yeye tayari shughuli imeisha.
Ameenda.
Umeelewa? Kwa hiyo Kabili ndio iko, yani wanajua ni mchezo ambao wanauhitaji sana na mchezo mgumu mno kwao, wanajua ni mchezo huo. Kwa hiyo hata kama kuna kila aina ya silaha, sijui ya airport ngoma ianzie, wanaanza nayo huko huko airport. Silaha nyingine sijui ya huku wanaitumia huko huko, sababu tu ili mradi wapate matokeo. Kwa hiyo mchezo mgumu mno kwa Young Africa mchezo.
Kabisa. Sahihi. Wakati taarifa nyingine hapa, Pantev apewa sharti huko Simba. Hii ni taarifa kubwa kuhusiana na meneja wa Simba Dimitri Pantev.
Wamwache bwana mzee. Swaiba wangu bwana.
Mwamba kabisa kwa mujibu wa Salum Mnolela, mwamba kabisa, meneja wa boli.
Swaiba wangu. Bonge moja la kocha.
Usiseme kocha, sema meneja. Unajua, ngoja, unajua kuna kale ka kibonzo mara baada ya matokeo sasa.
Yule kocha bwana.
Unajua Simba walikuwa wanasema mashabiki wao sasa, unajua sisi tumepata meneja, yani wewe umeshai kuona timu ina meneja sijui nini afu ikapigwa ile few moments later ikapigwa hatutaki meneja, tunataka kocha.
Watu mtaki meneja. Yani
Hatari.
watu wa boli wanasema hamna kazi ngumu kama kufundisha mpira Tanzania. Yaani kazi ngumu sana kufundisha mpira Tanzania, kwa sababu watu wanaopenda mpira wengi wao wanapenda tu mpira, ila elimu ya mpira wenyewe ndo tatizo. Umeelewa? Sasa kulikuwa kuna mfano wa wenzetu wazungu, let's say kwa Uingereza, sio Spain. Unaambiwa ukimchukua kijana wako kama wewe Esther yule Faisal, unampeleka academy, yani kwenye shule ya mpira, bwana nenda hapa kacheze mpira mwanangu.
Nimchukue Faisal
Wewe ulempeleka mzazi, au kama sio wewe mzazi wake yoyote ambaye atakaa naye nyumbani kipindi yeye akirudi nyumbani, anatakiwa asome kozi ya ukocha, hata ile ya awali grassroots nini asome,
Ili ajue apate na elimu kabisa ya hivi vitu vinafanyika kwa namna gani.
sijui unanielewa? Yaani uwe upate uelewa kwanza wa mchezo wenyewe, alafu ule mtoto wako akirudi Nyumbani, kwa mfano Samiri wangu mimi karudi nyumbani au Faisali akarudi pale, wewe hakuna elimu yoyote ya mpira, baba yake hana elimu yoyote, dada wa kazi hana.
Uende darasani.
Yule akianza kuuliza mama, mama ni na sasa hapa nani mpira pale, akikuuliza swali unaanza wewe kamuuliza huko huko mwalimu wako kesho.
Mama yake na ABC, eh?
Yaani akirudi nyumbani unatakiwa sasa yule mtu ambaye atakuwa naye karibu ambaye kapata masomo amsaidie sasa.
Anamsimamia
Bwana sasa ile mwanangu hivi na hivi na hivi, kwa huko anazidi kuongeza uelewa.
maarifa mengine.
Kwa sasa hiyo situation ya wale wazazi wengi kupata elimu ya mpira na wao imewasaidia. Na ndio maana unakuta washabiki wa mpira Ulaya wanaweza akatulia hivi akacheki mpira. Timu ikafungwa akajua pale tatizo liko wapi. Yaani akajua basi sisi tumefungwa hapa, tatizo sisi viongozi wetu. Kuna sehemu wanakosea hapa. Timu imefungwa hapa, tatizo wachezaji leo. Hapa kweli hapa mwalimu. Ndio maana unakuta kule makocha wengi wanafanya sana kazi kwa uhuru, kwa sababu watu wanajua taaluma, wanaheshimu. Wakiona watu wanajua Pantev kacheza bila namba 9 hii mechi lengo lake lilikuwa lile, na mbona first half kweli alicheza vizuri bila namba 9, chances zikapatikana. Tatizo hapa lilikuwa kwa wachezaji tu, Mpanzu na Morris wangefunga zile nafasi, timu imeshinda. Umeelewa? Yaani mtu anaweza kung'amua kichwani mwenyewe kabla ya kwenda front kwenda ku bwana hapa, sababu Tanzania ndo nchi pekee timu ikifungwa tu kocha hafai.
Yes. Ndio.
Timu ikifungwa tu kocha. Nabi huyu anaimbwa wa Yanga, Nabi siku ile na Afrikeni pale draw taifa ile siku ya wala miogo ile, watu walisema huyu Nabi yani hatumtaki nani na sijui nini, alivyoenda Algeria ile kabla ya mechi asirudi na mizigo yake, kapiga mtu karudi Nabi, mpaka leo Yanga ndo kocha wao bora.
Aende huko moja kwa moja.
Lakini viongozi wangesikiliza kelele zile za siku ile, washamtimua Nabi, Nabi hayupo.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo ndio tatizo letu kubwa, yaani mtu haelewi, unajua haelewi timu hii imefungwa sababu nini. Sasa mimi kwa mfano mimi binafsi ninavyojua uzuri ubora wa mwalimu Dimitri, alafu kile kilichotokea taifa wanamzomea na mdani, nilijisikia vibaya, alafu mimi najua kwamba alafu Simba wakiendelea wakimpa time atakuja kuwapa kitu kikubwa ambacho baadaye sasa watakapoanza kumuimba sijui watakumbuka ile issue ya Jumapili.
Unajisikia vibaya. Shida sio Pantev. Mnolela kweli Pantev amekukaa. Kweli unamuelewa Pantev kwa sababu kila nikikaa, yani nikifikiria namna ambavyo ulikuwa unamzungumzia Fadlu Davids, afu nikikompea na namna ambavyo unamzungumzia Dimitri Pantev, kwa kweli Pantev
Kocha Ana vitu unajua ndio maana nimekwambia umeona Dimitri kwanza juzi alivyonipigia ile kwa force number 9 ile unajua kabadilika pale.
Pantev amekukaa.
Alafu kuna mechi nyingine anaweza akaja na namba 9 fulani hivi wa kukimbia Dese, unaweza ukajua leo anaanza Soa, leo anakupigia Dese Mukwala. Leo ndio unajua hapa nyuma sijui anaanza Rushaine, leo unamkuta Nabi Kamara ndani. Yaani mwalimu anabadilika badilika na mifumo mingi anavyo udambu, yaani umsome yes teacher.
Huwezi kumsoma.
Fadlu ukienda kucheza huko ukicheza sijui na Mtibwa, yani atakupigia wanne, wawili, watatu, mmoja. Yaani unajua kabisa leo Kagoma na Ngoma.
Yeah, uoga mwingi.
Yaani unajua kabisa. Yaani unajua kwa wanne hapa Kagoma Ngoma.
Anyways, wewe ambacho unakipenda kwa Pantev sio muoga.
Au sijui. So muoga.
Yaani ni kocha ambaye analipuka, yeye anaamini, yes, mfumo wake, anaamini kitu chake.
Anajiamini, kama mechi na JKT siku ile akaweka kina Mpanzu wote nje, sijui akaweka vijana. Sasa afa akaingiza, yani ananyumbulika yani. Yaani ni teacher.
Sawa, wakati bouncer da hadi bingwa wa IBO, taarifa imeandikwa hapa kwenye gazeti la Mwanaspoti. Wakati Vini Jr abaki Alonso, Vini Jr abaki Alonso aondoke. Hii ni taarifa kubwa ambayo inagonga vichwa vya wapenda michezo huko barani Ulaya. Kauli nzito ambayo Vinicius Junior Jr ameizungumza juu ya kocha wake Xabi Alonso ya kwamba anahitaji kuongeza mkataba kama Xabi Alonso ataendelea kusalia kuwa kocha wa Real Madrid. So kuna kazi kubwa hapo ndani ya kikosi hicho. Madrid wataamua wabaki na nani, wabaki na Vini, Alonso aondoke, au Vini aende, Xabi abaki. Kazi nzito kwa upande wa wao.
Mwaka huu ndo nitawajua Madrid kama bado Perez ana makali yale yale au ameshazeeka.
Yamepoa. Okay.
Madrid ndo timu ambayo haijawahi kubabaishwa na mchezaji duniani. Yaani wewe mchezaji uko pale, fata taratibu na sheria za timu. Yaani huwezi kuipanda kichwani. Madrid pale alishawahi kuondoka Iker Casillas.
Kwa ajili ya kumgadi Mourinho. Madrid pale alisha kuondoka Raul Gonzalez kwa ajili ya kocha pale kumgadi.
Okay.
Hao watu wote nakutajia ni malegend wazawa wa Madrid, ndo Madrid yenyewe, Raul Gonzalez na Iker Casillas. Lakini Casillas alivyoingiaga tu kwenye mgogoro na Mourinho, hapo hapo safari
Safari ikamuita. Kwa hiyo tunaweza tukaishuhudia pia safari ya Vini.
ikamkuta.
Kama Perez yupo
Ndani nakwambia ni Madrid wana utaratibu na tofauti na timu nyingi sana.
kwenye makali yake.
Yaani kuna Madrid, kuna Man United. Yaani wewe mchezaji hauruhusiwi kuwa mkubwa pale kuliko timu. Yaani wewe ukigombana na mwalimu au management, ikiwa issue ya mwalimu au mchezaji, anaondoka mchezaji. Ulimuona Ronaldo juzi kilichomkuta na nini uteni yake.
Alivyokuwa United ndio. Alivyokuwa United.
Kaekwa nje kalunaluna kaongea ongea, watu wamemnyoa yeye, waambia bwana sikiza wewe nenda kidogo mzee wetu.
Kanuni wakamwambia nenda. Yes. Mzee wetu umetufanyia ya kutosha sana.
Paul Pogba na Jose Mourinho. Na yeye bwana wewe Po nenda.
Nenda.
Yaani hao nakupa mastaa walioondoka. David Beckham yupo wakati huo dunia nzima ina Beckham na shemeji yetu Posh.
Na Posh.
Umeelewa vizuri.
Sasa Posh kaingiaje hapo?
Beckham so Posh Queen sasa watu wasije wakachanganya hapa.
Mnolela. Posh wa Beckham, Posh Beckham, Posh.
Muimba muziki ule. Beckham na hivyo hivyo na Sir Alex. Alivyoanza kuvimba kichwa watu wakamwambia tena, ile ndo ilituumiza ile David tena afu anaenda Madrid.
Nenda.
Ndo anapishana na Cristiano sasa.
Yes.
Tunakuja pale machungu kupoa sasa. Beckham anaondoka.
Anaondoka yani.
Kisa Sir Alex Ferguson. Kwa hiyo wamepita makocha wengi ambao wachezaji wengi waliotaka kuwa, yaani Man United hajawahi kufukuzwa kocha kwa sababu ya mchezaji. Yaani wewe mchezaji, yani kwanza pale Man United kwanza timu na Madrid ndo ana situation hiyo hiyo.
Hata iweje. Okay.
Ndio maana nikasema hii itakuwa sasa Madrid labda kwa mara ya kwanza naona mimi mchezaji ana Madrid, ujue hapa Ronaldo mwishoni hapa unaenda
Yaani mchezaji anafanyaje, anaondoka Mnolela au?
yaani kocha anaondoka.
Kama Madrid anaweza wakamwambia Alonso asante kwa sababu ya Vini abaki.
Ndo maana nakwambia kwa stress ndo kasema hivyo kwamba ili aongeze mkataba inabidi,
Sasa kwa scenario hizo ambazo umezizungumza huenda ikawa ni safari ya Vini na Xavi akabaki.
ndio
Labda iwe wao wenyewe management hawaridhishwi na mwenendo wa kocha, lakini
maana nikasema sasa kwa sababu ukisikiliza wakati Perez anampa nafasi ya kufanya kazi Alonso. Unajua Perez kamapproach Alonso hii mara ya pili wakati amemnasa. Alimtaka Leverkusen ile ya msimu ulioisha. Alonso yeye ndo aligoma.
Ndio.
Akasema no, ngoja kwanza nifanye tena msimu wa pili ili kuna vitu kwanza ni vinani afu ndo nitakuja.
Anaviweka sawa.
Hii ya pili. Na Perez yeye alikuwa anamuhitaji Alonso muda mrefu sana kuja kuwa kocha wa timu hii ya Madrid. Kwa hiyo Perez, yaani Alonso ni chaguo la Perez mwenyewe, mtu wake. Umeelewa hapo? Sasa ndio maana nikasema nataka nione Madrid kwa mara ya kwanza anatimuliwa mchezaji, anatimuliwa kocha kwa ajili ya mchezaji.
Coach ya mchezaji. Sawa, tusubiri na kuona nasi tunaifunga hivi Kickoff number 3 hii leo, ikiwa tumepitia hapo magazeti yetu kwa siku ya hii leo, na gazeti la Mwanaspoti ndilo ambalo tumekuwa nalo. Salum Mnolela, Esther Maongezi. Tunakwenda mapumziko, tarejea hapa kwa ajili ya mengi ya kimichezo ambayo tuko nayo mpaka 9 kamili.